Mi naona mambo ambayo inaendelea huku Kenya si mambo mazuri, na mambo hayo yote yanaletwa na Gachagua. Leo naona watu wamekuja juu, kwa nini Duale amewaita fisi? Mwaenda National na sijui NCIC waende waka wa summon nani Duale. Why don't you go and tell NCIC also to summon your son, your kingpin Gachagua? Gachagua ameenda kila mahali anaharibu. Huyu hata Duale amechoka na yeye kwa sababu ya hii matusi, matusi kila siku kila siku. Ameenda pale Nairobi, alikuwa na Waititu akasema wale Wasomali wote watolewe, na akiingia kwa kiti atawatoa wale Wasomali wote wanafanya biashara pale, waende wafanye biashara Northeastern. Ain't they Kenyans? Juzi siku ya siasa amekataza mtu yoyote asiende kufanya siasa Ol Kalou, hataki kuona Linda Mwananchi na nyie Linda Mwananchi naye mung'ang'ana tu, oh, tutampa nafasi, tutaongea naye. Muongeaje wazimu? Mnamwekaje kwa kiti kuongea naye? Mtu anaongea mambo kama yale, maanake wazimu ndio huongea mambo ambayo hayaeleweki, eh? Amewambia kabisa msiende Ol Kalou kwenda kufanya siasa kule, kama ambao Ol Kalou ni yake, si Kenya, lakini yeye atakaje kwa watu, aje huku Mombasa, aje ende Western, aende kila mahali afanye siasa zake, lakini wengine hataki waende kule. It is on record. Sisi president kama watu wa Coast, watu wa North Eastern, president ametupatia nafasi since independence. Sisi hatupewi ID kwa urahisi. We have numbers but we don't have identity cards. Na kama hauna identity card huwezi ukakata kura. President amesema we are all Kenyans, we deserve equal rights. Kwa hiyo watu wa ID waje waandikishe watu wa Coast na North Eastern na Kenya nzima kwa jumla, watu wote waandikishwe ID bila kusumbuliwa. Gachagua ametoka akasema sisi ni Maalshababu. Kwa nini president anakaa na Maalshababu kuwapatia ID? Ye aje apeleke NCIC, apeleke ushahidi kuwa sisi ni Maalshababu. Otherwise Mount Kenya mkitoka hivyo kuzungumza munatukosea na sisi. Kama mnataka kuzungumza, tuzungumzieni sote Kenya nzima ndio tujue nyinyi mnasimama na Wakenya wote, lakini mwendo wazimu wenu hawezi kuja akazungumza maneno maneno maneno, alafu nyinyi mkamuona yeye ndo ana akili timamu ya kututukana. Amejibiwa kidogo tu, nyinyi mmafisi ishakuwa nongwa muntoka, oh, NCIC NCIC kwa sababu anatuita fisi. Haya mambo mazito ambayo Gachagua anafanya kwa tribes zingine, nyinyi hamuoni jamani? Ametuita sisi Alshababu. Anamwita kila siku President Kasongo. Wacha niwaambie Kasongo, mnajua ni nini? Kasongo ni Warthog. If the president you can call President Warthog, leo mmeitwa mafisi mkuja juu. Mbona hamkuja juu president akiitwa Warthog? Mbona hamkuja juu? Amekuja amemwambia president sijui atafanyaje huyo akai, sijui anaumwa, sijui anafanyaje vitu ambavyo hakuna. Mbona hamkutoka mkasema nyinyi? Mbona hamkutoka mkasema acheni, acheni unafiki? This Kenya belongs to all of us. We are married. Na ni wachache tu, a few. Wengi wa Mlima Kenya they against this guy kwa sababu ya matamshi yake. Tuko na kina Wamuchomba alikuwa huko alichoka kwa sababu mwenyewe anakuambia Gachagua ni mwendo wazimu, lakini kuna watu wako nyuma yake wanazungumza tu au ndo wanampa support. Amesema juzi amesimama kwa nini akatuita sisi sijui tunauza madrugs sijui nini, watu wa Coast. Amekuja hapa hivi SK akawa kwa mkutano wake, ati nyinyi mmepatia kura, nyinyi watu wa Coast mnauza drugs. Alituona na drugs. NCIC, you should summon Gachagua aje aseme sisi tumeuza wapi drugs and whoever claims that, because that is hiyo ndo notion inaendelea kila mahali. Tukisimama mahali popote tuambiwa hivyo, tuambiwa hivyo. Atoe ushahidi. Kama nyinyi hamuwezi kumuita atoe ushahidi, hata sisi Coast hatuko radhi na NCIC, hatuko radhi kabisa. You should summon Gachagua. He's burning this country. Amekuja juzi akazungumza akasema watalii wasije Kenya, anawabanu wasije Kenya. Watalii wanakuja wapi? Wengi wanakuja Coast Region, na ndio kitega uchumi chetu. Hata kama mahoteli yote yafungwe, watoto wetu wapate wapi kazi? NCIC, summon Gachagua first. Duale amesema tu fisi, nyinyi munsema Wathogo miaka nenda miaka rudi, toka tu president aingie kwa kiti mwamuita Wathogo. Leo nani etwaje huyo Duale amesema tu nyinyi pia mfisi, mushakuja juu juu. Kwani ukiambiwa wewe ni fisi ndio umelika wapi? Umelika wapi? Sisi wengine tuitwa majina, mara sijui baby elephant, mara nini, tumeenda kulia nayo wapi? Si tumenyamaza because we are not.
Sasa do not amplify things. Sisi tumeoana and you people are all over Kenya kwa sababu mmeolewa, mna mabiashara zenu mwafanya. Alikuja akasema kwa siku moja kwa mkutano, and I want to tell you our people from the mountain, you are our brothers and sisters. Alisema watu wasiende zile hoteli za makabila mengine kule, wasiingie hoteli zao, wasinunue chakula chao, wasinunue biashara zao. It is on record. NCIC, it is on record. Amekataza paka watu wake wa mlima wasinunue biashara za makabila mengine. Jamani mlima, jamani, huyu mtoto wenu mmoja mliona mtupatie wendo wazimu tu, eh? Na nyinyi mmenyamaza, msemi, you are very quiet. Mnaona hii ya Duale, hata naona magavana wao wameandika ma statement kubwa kubwa, hata ametuita fisi. Surely what Gachagua is doing in this country, Gachagua is burning Kenya. Gachagua is burning Kenya for greediness of power. Alikuwa kwa power mwenyewe, alikuwa huko akaharibu, na hii akizunguka zunguka, president akaona no, mtu amepaka ndugu yake aliyokufa ameenda kunyang'anya watoto wake urathi. The widow is suffering with the children there. Akizunguka anagawanya Wakenya, nyinyi hamna shares, nyinyi hamkutupa kura, so sisi tutaangalia ile kitu itabaki, kama itabaki ndio nyinyi wengine mtapata. Kwenu nyinyi, mimi nawaambia watu wa mlima, mna mabarabara kila mahali mpaka mmeshindwa kuyatumia yale mabarabara, mwanika mahindi, mwanika kahawa, mwanika chai kule kwenye barabara. Sisi kwetu hatuna mabarabara. President akituletea barabara, akituletea maendeleo, kuna shida? Leo ametumia proxy kwenda kushtaki Dangote asilete oil refinery Lamu. Oil refinery ikija Lamu, si ati inasaidia Coast peke yake, it is going to help all Kenyans, kama vile hii port imeshika Kenya nzima. Mimi nimekuwa Singapore. Singapore kitu ambacho kiliinua uchumi wao, walijenga oil refinery kubwa ambayo ina store mafuta kutoka mataifa mengine yote, wana store pale. Wao wenyewe hawana mafuta, lakini wameweka storage. Sasa ile pesa, uchumi unaotoka pale ndo unajenga uchumi wa Singapore. Mpaka leo wako mbele yetu na tulipata uhuru wakati mmoja. Sasa nyinyi, president analeta mambo mazuri hamtaki, munasema hakuna maendeleo. Akileta maendeleo hamtaki. Huyu president mnataka awe namna gani? Sisi tulikuwa tunalia tukitaka maendeleo sehemu zetu. Naam, Luo Nyanza tunaona mabarabara, tunaona mafactory anajenga, tunaona sijui fish landing sites anajenga. Coast we are seeing the same, Kakamega the same. Kule sehemu ambazo mlijua nza baba mlikuwa mpeleki maendeleo, leo Ruto analeta maendeleo Kenya nzima because he knows that we are taxpayers. It's not a favor. He knows that we have equal rights. Hiyo ndo kitu inawauma hamtaki. Juzi wamesema ule Waihiga anasema kwa nini 60 billion inaenda sijui Kisumu, sijui imeenda Nyanza. Kwani Nyanza watoi pesa? Hawatoi tax? Hawatoi? Mmekuwa mkiita baba kihi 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 kihi, mkakula huko damu, mkaapishana huko, mkanywa damu, mkasema Wajaluo wasiingie kwenye uongozi. Huyu nani amekuja akasema, huyu Martha Karua, hata aliitwa pia ye babake akaitwa, babake akataka kuuliwa. Kwa nini hakuenda kula kiapo? Ye aliona it is wrong. Eh, si Martha Karua ni mtoto wenu, lakini amekuja akasema, mulimshutumu, mulinyamaza kwa sababu anasema ukweli. Leo tu kuitwa fisi. Kwani fisi ni nini? Sisi tumeitwa majina mangapi? Mmeita baba kehe kehe kehe, baba na anasimama tu anawaangalia tu, oh, hatapata kura huu mzee mzee. Wewe mwenyewe mmekuwa mkiita baba mganga, si mlikuwa mnamuita mganga? Baba alikuwa mganga, mlimuona na matunguli nyote, si mlikuwa mwamuita baba? Baba alikuwa na followers wake wengi sana. Huyo mzee mmemtukana mpaka akafa, bado mwamtukana tu, eh? Huyo wa Maua alisema baba afe kwenye mkutano, anaombea baba kufa. Sasa wa Maua, baba ashakufa, mbona hawa watu wako hawakutoka kusema kuwa wa Maua amefanya makosa? We need peace in this country. If you need to be respected, hata wewe heshimu mwenzako. Tuheshimu makabila yote. Hakuna mtu aliomba azaliwe Msomali, hakuna mtu aliomba azaliwe Mijikenda wala Mkikuyu. Sote tuna coexist peacefully, tumeoana. Ndugu zangu mimi wameoa Kikuyu, wana watoto, mashangazi zangu. Please Gachagua, usiharibu amani ya taifa. Sasa fisi peke yake ndo unaanza kuruka nayo juu, umetoa meno nje. Wewe unamuitaga President Kasongo kila siku. Kasongo ni wathogu, nani amekuuliza?
Hebu tuache maneno madogo madogo, kila mtu auze sera yake, aseme atafanya nini Wakenya. Kila siku hakuna sera unasema utafanyia Wakenya, hutoi sera, unatoa matusi tu matusi. Wakenya amkeni, vijana amkeni, hao wote gora moja hao. Hakuna aliyo mwema kule, mwema ni huyu William Samoei Ruto, tumpe support aongoze Kenya.